Yake. Je, utendayo yamtangaza vyema Mungu wako kwa jirani zako? Nuru yako na iangaze. Kitambo kidogo Bwana arejea, tutasimamaje siku ya hukumu? Anza sasa kutenda mapenzi yake. Anza sasa kutenda mapenzi yake.
Rafiki mtazamaji, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha leo, na leo ni kipindi cha mwendelezo wa kipindi cha kwanza, namna ya kupambana na watu wabaya. Ninashukuru wale wote ambao mlifuatilia kipindi cha kwanza na mlibarikiwa, na wapo baadhi ambao walituma jumbe zao, na wewe nikutie moyo kwamba unapobarikiwa unaweza kucomment au unaweza tukawasiliana, na ukiwa na ushauri pia. Lakini ni kushauri pia, unaweza kutusapoti kwa kusubscribe na kushare pamoja na kulike video zetu na masomo mbalimbali ambayo yatatumwa katika chaneli hii ya The Healing Sound. Na tulikuwa na somo zuri lilikuwa linasema kupambana na watu wabaya, na tukaona kwamba watu wabaya, muasisi wa ubaya ni shetani. Kwa hivyo unapoona watu wabaya wamekuzunguka, hao wameasisiwa na shetani. Na tukasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo 12, kama shetani aliweza kushawishi theluthi ya malaika wakaungana katika ubaya, hata leo anaweza kushawishi wanadamu wenzetu wakawa wabaya dhidi yetu, kama shetani alivyoungana na malaika kuwa wabaya dhidi ya mamlaka ya mbingu. Na hivyo leo katika sehemu ya pili tunapoangalia namna ya kupambana na watu wabaya, tutaangalia hadithi moja katika maandiko matakatifu. Na kabla ya kipindi chetu tuweze kuomba. Mungu, asante kwa neema yako, unatupigania na kututetea, na ndio maana unatuongoza tuweze kujifunza namna ya kupambana na watu wabaya, maana hawatakoma mpaka utakaporudi. Tupatie nguvu na ujasiri wako na neema yako tuweze kushinda ubaya, na jina lako litukuzwe katika jina la Yesu, amen. Katika kitabu cha Esta, ukianza na Esta 2, na sitasoma ila nitakuelezea, itakuwa ni vizuri na wewe ukipitia hichi kisa. Ni kisa kizuri kinachovutia, namna ambavyo Esta pamoja na Mordekai mjomba wake waliweza kupambana na wabaya waliokuwa wanazunguka. Ukisoma katika kitabu cha Esta 2 na fungu lile la 21, ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana pamoja na Tereshi, wangojea mlango, walighadhibika wakataka kumweka mfalme mikononi, yani kumfanyia mfalme mitego. Lakini Mordekai akagundua njama hii. Hawa ni watu walikuwa wamepanga njama ya kumpindua mfalme. Mordekai akagundua njama hii, akamwambia Esta, ambaye Esta sasa alikuwa ni malkia. Na Mordekai alipotoa taarifa hii, Esta akamwambia mfalme, na mfalme akapata ile taarifa na wale watu wakafukuzwa. Baada ya wale hawa vijana wawili kufukuzwa, akaja mtu anaitwa Hamani akachukua ile nafasi. Hamani anafika mlangoni katika lango la mfalme, yeye akawekwa kuwa mtawala katika maliwali wote. Tuseme huyu tungesema ni mtawala, labda ndio kiongozi wa majeshi katika nchi. Watu wote wakawa chini yake. Hamani rafiki yangu alivyomkuta Mordekai, Mordekai hakuwa anamsujudia Hamani, maana anajua anayefaa kusujudia ni nani? Ni Mungu. Sasa Mordekai akawa anachukiwa na Hamani, na kukawa na watu wanamshawishi Hamani kwamba kwa nini huyu Myahudi hakusujudii? Kwa nini hakusujudii? Kwa hivyo Hamani akapanga njama ya kumwangamiza Mordekai kwa sababu Mordekai hajamsujudia.
Sasa sikiza nikwambie, tatizo lipo kwa Mordekai kwamba hamsujudii Hamani. Na hii ni kwa sababu gani? Mafundisho ya Wayahudi, mafundisho ya neno la Mungu yanasema hakuna anayestahili kusujudiwa isipokuwa ni Mungu pekee. Sasa Esther yuko katika ikulu, Mordekai amewekwa pale mlangoni. Tungesema leo ni hawa walinzi wa mageti. Mordekai yeye yuko pale getini. Kwa hivyo ingetakiwa Hamani akiingia kazini anyenyekee, lakini hakufanya hivyo. Hamani akawa amemchukia Mordekai. Kwa kumchukia Mordekai akapanga njama ya kwenda kwa mfalme. Kule kwa mfalme anasema hapeleki shitaka la Mordekai, ila anapeleka shitaka la Wayahudi wote. Anasema kuna watu wametawanyika katika taifa lako mfalme, na hawa wametawanyika mahali pote katika utawala wako, na wameangusha sheria yako chini. Inapaswa tuandike waraka wa kufanya nini? Wa kuangamiza. Sikiza nikwambie rafiki yangu, wewe upo kazini kama Mordekai, lakini unatengenezewa njama, afu njama unayotengenezewa si ya kwako tu. Kuna watu wanachuki, anamchukia mtu na anachukia na watoto wake, anamchukia mtu anachukia na mke wake, anamchukia mtu anachukia na wazazi wake. Sikiza nikwambie, Hamani amemchukia Mordekai, lakini sasa anapanga njama ya kuangamiza taifa zima la Wayahudi. Sehemu iliyopita tukasema kwamba maombi ni msingi wa kwanza wa kumshinda mtu mbaya. Maana tukasema kwamba ikiwa watu wabaya wamekuzunguka, hautakuwa na rafiki wa kuzungumza naye, maana wote ni wabaya kwako. Lakini katika maombi unapata muda wa kuzungumza na rafiki. Rafiki Yesu unamweleza. Sasa nikwambie, baada ya haya Mordekai akaamua kufunga, akavaa magunia kwa uchungu, akajipaka majivu, na taarifa zikamfikia Esther. Esther akiwa katika ikulu akamuona mjomba wake amevaa nguo za magunia, akaagiza mfanyakazi ampelekee nguo. Anampelekea nguo, anakataa. Anamwambia Esther, huu ni wakati wako wa kuliokoa taifa, maana limezungukwa na wabaya, na waraka umeandikwa na Hamani kwamba sisi sote tuuawe. Sasa nikwambie, na Hamani alikuwa ameandaa msalaba wa kumtundika Mordekai. Kuna watu wabaya wameandaa msalaba kwa ajili yako, lakini taarifa yao wataipata baadaye. Sikiza nikwambie, baada ya maombi ya kina kwa taifa la Wayahudi waliokuwa wametawanyika katika utawala huu wa mfalme Ahasuero, na maombi ya kina ya Mordekai, meza ilipinduliwa na Hamani ambaye alikuwa ameandika waraka wa Wayahudi wote kuuawa, meza ikapinduka. Siku moja mfalme akiwa anapitia waraka, anapitia vitabu vyake, akakuta ule waraka ambao mfalme walitaka kumpindua, lakini kwa sababu ya Mordekai mfalme hakupinduliwa. Na mfalme akasema, je, huyu mtu alipewa zawadi gani? Wasaidizi wakasema hakupewa kitu. Mfalme akamwita Hamani akamwambia, je, afanyiweje mtu ambaye amempendeza mfalme? Hamani anasema, mzee, apewe lile joho la mfalme na apandishwe kwenye ile punda ya mfalme ikiwa imefunikwa yale mavazi ya heshima ya kifalme. Hamani anamwambia, vyema, umesema, sasa kafanye hivyo ulivyosema, lisipungue neno hata moja, mfanyie hivyo Mordekai. Hamani akawa na uchungu mkubwa, maana alikuwa anamuwazia mabaya Mordekai, na hatimaye Mordekai anapandishwa kwenye punda ya mfalme akiwa amevaa vazi la kifalme. Yule aliyekuwa mlinzi kule getini. Sasa nikwambie, hata kama umedharauliwa kiasi gani, aliyebeba hatima ya mafanikio yako ni Mungu pekee, si mwanadamu, sio mtu yoyote. Ng'ang'ana na Mungu, amebeba hatima yako kama kwa Mordekai. Lakini sikiza nikwambie, baada ya hayo haikukoma hapo. Process ikaendelea, huku Esther akiwa na uchungu akaingia mbele ya mfalme pasipo na utaratibu, maana walikuwa wanamuombea Esther ili aweze kufika kwa mfalme na kutoa habari hizi. Mfalme akamwambia Esther, una shida gani? Esther akasema tuandae karamu.
ili tupate karamu pamoja. Kwenye karamu Esta akawa amesononeka. Mfalme amwambia, una shida gani? Akamwambia, sikiliza nikwambie mfalme, huyu Hamani ambaye nimekualika wewe na yeye katika karamu ametangaza waraka wa kuwamaliza Wayahudi wote. Mfalme akakasirika sana. Wakati mfalme akiwa kwenye kukasirika na Hamani akiwa amekaa naye anasikiliza hizo habari, mfalme akatoka ua wa nje akizunguka kule akiwa na hasira. Hamani akiwa anataka kuomba msamaha kwa Esta, yuko chini ya miguu ya Esta. Mfalme anarudi, Hamani anaingia uvunguni mwa kitanda. Mfalme akija anamkuta Hamani yuko chini ya kitanda. Mfalme anasema, ha, ikiwa aweza kumfanyia malkia ubaya, mfalme ubaya wa namna hii, anamfanyia malkia ubaya wa namna hii, na mfalme akiona huyu kwa kweli ni mtu mbaya. Ule msalaba ambao Hamani alikuwa ameuandaa kwa ajili ya kumtundika Mordekai ulimmaliza yeye mwenyewe. Watu wabaya waliokupangia ubaya, utakapodumu kumtegemea Bwana, yale mabaya, ile sumu waliokuwekea watainywa wenyewe, ule msalaba waliokuwekea watatundikwa wenyewe, ile mitego waliokuwekea itawatega wenyewe. Ninakushauri rafiki yangu, huenda wewe ni mbaya kwa mtu fulani, acha kuwa mbaya, maana siku moja huo ubaya utakugeuka. Rafiki yangu, sikiza nikwambie, wewe unayezungukwa na wabaya, wewe unazungukwa na wabaya, mtaji ni kumng'ang'ania Bwana. Bwana anawatetea watu wake, Bwana anawainua watu wake, Bwana yuko pamoja na watu wake. Watu wabaya, sikiliza nikwambie, watu wabaya dawa yao ni kuwakabidhi kwa Yesu. Tutakapokuwa na maombi ya kina, tutakapokuwa na sala za kina, tutakapoimarisha mahusiano yetu kwa kina na Kristo, tunaweza kuwashinda watu wabaya. Tuangalie pointi chache alafu tuweze kuhitimisha kipindi chetu cha leo na tuone. Juzi tulijifunza pointi kadhaa. Tukajifunza kwamba uwe na maombi, lakini tukasema kwamba simamia wito wako. Tukajifunza uwe na moyo wa kusamehe. Tukajifunza kwamba usiwe na moyo wa kuhifadhi vitu visivyo na maana. Angalia vitu vilivyo na faida. Na leo tutaangalia vitu vichache na tukilinganisha na masomo tuliyosoma hapa kwa Esther, tunapata mambo ya kujifunza. Sasa kitu kingine ni kuonyesha upendo wa Kristo. Mordekai alionyesha upendo wa Mungu, kwamba Mungu anajali. Na hivyo kwa ule upendo alioonyesha, kule kujali kwake alikokuonyesha, mfalme aliona wema wake. Tutakapowaonyesha maadui wema wetu, ndipo Mungu wetu atakapoinuliwa. Tusilipe mabaya kwa mabaya, bali sisi turejeshe wema kwao, ili Mungu wetu ainuliwe. Na katika huo wema wokovu wa Bwana unapatikana. Sasa nikwambie, shetani hufurahia mtu anapojibu uovu kwa uovu, lakini hupoteza nguvu zake pale tu anapojibu uovu kwa wema. Sikiza nikwambie, shetani anapomtumia mtu mbaya kukuletea uovu, alafu wewe ukamjibu kwa wema, nguvu zinaisha. Maana lengo la shetani ni kutumia huo ubaya na wewe uwe mbaya na upotee pamoja na yeye. Tulipe ubaya kwa wema. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, katika kitabu cha Mathayo 5:44 hadi 45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Ili tuwe wana wa Baba yetu aliye mbinguni, ni lazima tuwe watu ambao tunajenga mahusiano yetu na Mungu kwa kuto kulipa mabaya. Hivi Yesu angetulipa sisi kulingana na dhambi zetu, tungekuwa wapi leo? Tungekuwa wapi? Ili tuwe na tabia za Yesu Kristo, tufae kuwa wana wa Baba, inatupasa na sisi tuwe na tabia ya Yesu Kristo, kwamba wabaya wetu wanapotufanyia mabaya tuwaonyeshe wema wa Kristo, tujitambulishe sisi kwao kwamba sisi ni akina nani, na hapo Mungu atatukuzwa. Lakini epuka migogoro isiyokuwa na lazima. Katika kitabu cha Waebrania 12:14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo Ndiyo utakatifu ambapo hapana mtu atakayemwona Bwana pasipo huo. Na anasema tafuteni kwa bidii. Hapa msisitizo kwa bidii. This means that sio rahisi kuwa na amani na watu wote, lakini tutakapotia bidii, maana wabaya wamezunguka, ubaya umezunguka, hivyo inahitaji bidii ya Yesu Kristo ili kuushinda ubaya. Sasa nikwambie kitu rafiki, hatuwezi isipokuwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa ushindi wa Yesu Kristo tunashinda wabaya. Kwa nguvu za Yesu Kristo tunashinda ubaya. Kwa nguvu za Yesu Kristo tunapita katika ubaya. Kwa nguvu za Yesu Kristo tunashinda wachawi, tunashinda unafiki, tunashinda wambea, tunashinda wasengenyaji. Kwa nguvu za Yesu Kristo tunakuwa na amani wakati wowote. Unapopita kwa watu wanaokusengenya, unaambia haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unapopita kwa watu wanaoongea uongo, unaambia haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie kitu rafiki, kwa kumtumia Yesu Kristo tunaweza kuwa na amani na watu wote. Lakini jambo lingine ni kushirikiana na watu wenye imani. Tunaona kwamba Mordekai baada ya kugundua tatizo alishirikiana na taifa zima la Wayahudi kuungana katika maombi. Wakaomba, wakaomba na hatimaye wakashinda. Wapo watu wema tu wanazunguka. Tafuta ushauri, usife, usijinyonge, usijitundike kwa sababu ya kiumbe fulani. Hapana. Kuna watu wenye upendo, kuna watu wanaoshauri, kuna watu wanaojali. Ungana nao na hatimaye watakusaidia. Lakini ujiamini kiroho na kimaadili. Inatakiwa kujiamini. Simama imara kwa kufanya kazi zako kwa bidii, ukiwajibika na kimaadili katika wema. Mtu mbaya hawezi kushinda mtu mwenye msingi thabiti. Watu wabaya, sikiza nikwambie, wanafiki, waongo, wambea, wasengenyaji wanaweza kukushinda pale ukiwa hauna msingi thabiti. Kuwa na msingi thabiti wa kiimani, kuwa na msingi thabiti wa kiroho, huwezi kutetereka, maana unajua kusudi lako ni nini. Tuwe na msingi thabiti wa kiroho na tutawashinda wabaya wetu wote, na jina la Yesu litazidi kuinuliwa. Sikiliza, Mungu hutumia changamoto za maisha. Narudia, Mungu hutumia changamoto za maisha kujenga tabia yako ya kiroho. Huenda mtu fulani hivi mbaya yuko hapo, Mungu amemuweka ili kukuimarisha. Ndugu zake Yusufu waliwekwa ili kumuimarisha Yusufu, kumbe kumtoa mwenzao kwenye hali ya kuchunga kondoo hadi kuwa kiongozi mkubwa wa taifa kubwa duniani. Sikiza nikwambie, Goliati aliletwa kupigana na taifa la Israeli, si kwa ajili ya taifa la Israeli, kwa ajili ya nani? Ya Daudi, kumtoa mchungi wa kondoo, kumfanya mfalme wa taifa la Israeli ambaye anaimbwa ameua maelfu 10. Kuna mtu mbaya amewekwa mbele yako ili akusaidie kukutambulisha wewe ni nani. Sijui unanielewa rafiki yangu. Kuna mtu mbaya amewekwa mbele yako ili akutambulishe who are you in the society. Huenda kuna mtu asipopita kukorofisha biashara yako, hutagundua dosari, hutaamka, hutapambana zaidi. Huenda kuna mtu asipopitishwa kwenye ndoa yako, asipopitishwa kwenye, hauwezi ukasimama imara. Sasa nikwambie, wakati mwingine tutumie hawa watu kujiimarisha kiimani, kujiimarisha kiuchumi, kujiimarisha kimaadili, kujiimarisha kiafya, kujiimarisha katika mambo yetu, na jina la Bwana liweze kutukuzwa. Sikiliza, angalia kila changamoto kama nafasi ya kukua kiroho. Angalia kila changamoto kama nafasi ya kuongezeka hatua moja kwenda hatua nyingine. Angalia kila changamoto kama fursa ya kukupenyeza, kukufikisha mahali fulani. Kumbuka, ushindi ni wako kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 fungu la 4. Rafiki yangu, niombe baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe, na Mungu akuinue, akutetee katika majaribu na mabaya yote yanayokuzunguka. Nikualike tena tuombe kwa imani kabisa. Ninajua Umezungukwa na changamoto, ubaya umezidi duniani, lakini leo nakuambia tumaini lipo. Yesu Kristo ni tumaini, na huyu anatupatia ushindi. Hembu na tuombe. Mungu, asante kwa sababu wewe unatupigania. Ninakuomba, huyu mtazamaji wangu ni rafiki yangu, amezungukwa na wabaya, wa kwanza akiwa ni shetani. Ninaomba kwa mamlaka ya jina lako na kwa nguvu zako, mshindie na kumpatia amani na ujasiri katika maisha yake. Jambo lingine ninalokuomba Kristo ni hili, nakusihi wapatie watu wako uthabiti, mpatie kila mmoja uthabiti wa kuamini kwamba Yesu ameyashinda yote, naye anayashinda. Maana wewe uliyeko ndani yetu ni mshindi, ni muweza kuliko huyu wa ulimwengu. Ninaomba Yesu uturithishe ushindi wako. Lakini ninakusihi, huyo mtazamaji wangu ana changamoto. Mtazamaji wangu, ninakuomba uamini kwamba Mungu anakusikia na amekutendea. Ninaomba hivi, ninapoomba taja lile tatizo lako, taja ule ugonjwa wako, taja ile changamoto yako, taja kile kinachokusibu. Mwambie Kristo kwamba hili liwe ni ombi la kwako, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakutangazia uponyaji, ninakutangazia baraka, ninakutangazia utatuzi wa changamoto inayokupitia, na jina lako la Mungu likatukuzwe, nawe ukainuliwe katika viwango vya juu, watu wakaseme huyu amebarikiwa, maana anamtegemea Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Geuka, geuka, geuka sasa, ya dunia yanapita, uzuri wake wa kitambo hayana dira. Ng'ang'ana, ng'ang'ania mambo yasiyopita kamwe. Inatosha, nabaki na Yesu. Shetani inatosha, nabaki na Yesu. Geuka, geuka, geuka sasa, ya dunia yanapita, uzuri wake wa kitambo hayana dira. Ng'ang'ana, ng'ang'ania mambo yasiyopita kamwe. Inatosha, nabaki na Yesu. Shetani inatosha,